Nation Wekesa, Francis Kahiru Mwihaki anapita Boniface Omondi Owino sasa. Bajaj! Boniface Omondi Owino Bajaj anawatanguliza na benki kabisa, walioweka hela zao sasa nafsi imetulia kuwa wapo sawa, pesa inalindwa kwa uzuri kabla kuweka mpira kwenye kamba. Rest defense yao ya mabeki watatu imewaponza. Alikuwa mbali sana Kefa Swani Wanjala na ameishiwa kutanguliwa mapema mchezoni. Boniface Omondi Owino anaweka mbele wanabenki wa KCB. Francis Kahiru Mwihaki ndio shughuli yake hii, na mdo akasema ni striker ambaye afungi, lakini ni striker ambaye anazalisha magoli kwa faida ya assist. Napata goli lake la 4 msimu huu Boniface Omondi Owino. Gideon Otieno Omondi naipata mali Leslie Otieno Owino inamiminwa ndani kwake Machaka. Enoch Machaka Momanyi alikuwa amefika kwenye mpira. Leslie Otieno alimimina mwisho, inanambua amefanyiwa madhambi Enoch Machaka Momanyi. Omala! Personal Ochieng Omala anarudisha hali kuwa sawa. Alijiamini Elvis Osoro had no chance, aliruka tofauti na mpira ulipokuwa umepigwa. Wamerudi sawa sasa, anajipaka rangi mpaka nambari ya mgongo, ameteleza Jairo. Francis Kahiru Mwihaki ashangaa vipi wakati ambapo ilitolewa na Roland Makati, alitoka Jairo akateleza, akaucheza kwa mkono na alikuwa yupo kwenye eneo lake la 18. Aliteleza akaona hapa da, wacha tu nifanye, kwani itakuwaje? Akamtafuta Bena Jairo akamuonesha kadi yake nyekundu, lakini amekuwa maamuzi mepesi kabisa kwake Diego Yo. Hapa alikuwa kuna salama Tara, aliteleza na alikuwa ametoka handball na alikuwa ndio last man. Kahiru hapa tashukuru Mungu nimekosa ndio, lakini da, sio kama sijui wanachobishania ni nini wachezaji. Bena Jairo anachungulia, anaona ni kama kadi nyekundu inaweza kurudishwa, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani.